Ninatokea makanisa ya Moravian ya Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia na duniani. Mimi kazi yangu kubwa sana nimekuwa nikifanya kazi ya utetezi. Kuna mambo ambayo sijaweka kwenye public domain, ningetoa ushuhuda niache kwanza, lakini kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya jambo hili la kuongelea kuhusu masuala ya kupotezwa kwa watu, jambo ambalo nataka kusema ni kwamba nitaanzia kidogo na kauli ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Nchimbi. Yeye alikiri kwamba, alisema kwamba katika nchi hii kuna genge la utekaji. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba tuna tatizo kubwa sana ambalo lipo, na tusimung'unye maneno wasemaji na Tanzania kwa ujumla. Serikali imelaumika kile kitendo cha kwamba hakuna kuchunguza yanatokea haya mambo. Kwa hiyo serikali imelaumika katika jambo kama hili, na mke wa Kaisari halaumiki. Sasa lakini pamoja na mambo hayo, mimi ninaona kongamano la leo lina faida kubwa sana. Pamoja na serikali kulaumika jinsi kongamano hili lilivyoandaliwa, hakukuwa na dalili yote ya kulizuia, na uongozi na wakilishi wa serikali hata na polisi kufika mahali hapa, maana yake na wenyewe pia wanatafuta namna ya kutoka katika eneo hili. Kwa hiyo mimi kama askofu, baada ya kuona kweli kuna genge la utekaji katika nchi hii, na wote waliotekwa na waliotoa ushuhuda wamesema walitekwa na polisi au watu waliojitambulisha kama ni polisi. Sasa Kamanda Muliro, inawezekana kuna watu wanavaa mavazi yenu, alafu nilikuwa na kuonea huruma sana hapa akitaja tu polisi, sasa mimi ndo mtekaji. Inawezekana wako watekaji ndani ya polisi, lakini inawezekana pia kuna watu wanavaa nini taswira ya kipolisi. Sasa tutokeje katika mazingira kama haya? Kwanza natoa wito tukae kama baraza la watu wazima kuongea. Maana yake rais wa nchi ana uwezo mkubwa kabisa wa kuwaita viongozi, hasa viongozi wa dini na watu wastaafu wakubwa wenye heshima katika nchi hii, ili tujadiliane namna ya kutoka sasa katika uchafu huu ambao tumeingia kama taifa. Tukikaa, tukiteta, tukijadiliana, tutajua na namna ya kutoka. Ninaeleza kwamba mimi nilikuwa namsikiza mama huyu hapa anatoa machozi ya ndani, kumbe na mimi nilitekwa kwa dakika kwa masaa kadhaa, kwa sababu nilivyochukuliwa kipindi kile Februari 2021 ilichukua muda mrefu sana watu kujua kwamba niko wapi. Lakini hata nilipokwenda pale Oysterbay polisi, niliweka katika eneo ambalo hakuna mtu aliyekuwa ananijua niko wapi. Kwa hiyo nilikuwa na watu kama 7 hivi wananilinda kwenye kona. Hata ungefika mahali pale nilikuwa kwenye kona ambayo mtu asingejua. Kwa hiyo nakumbuka saa 12 wakati nadhani si saa ngapi, polisi ndo akaja kuongea kwamba tuko naye Askofu Mwamakula, lakini muda wote ule hawakujua watu niko wapi. Sasa katika masuala kama haya, ni kesho kutwa anaweza kawa mtu wako yoyote anaweza katekwa. Kwa hiyo nimemaliza wito kwa serikali nikimwomba rais, haya mambo ya kunyoshiana vidole hayatatusaidia, na hawa polisi wanaolaumiwa ni ndugu zetu, ni wakwe zetu, ni watoto zetu. Kwa hiyo huko mitaani haitakuwa vizuri, na si wote kwamba wanaoteka, lakini itaonekana kwamba polisi ndio wanateka. Tujadiliane hili jambo la kwanza nikienda katika kuhitimisha. Lakini inaonekana sana kwamba vita yetu hii haitafanikiwa sana. Yaani tunanyosha juu, lakini tunapigia kelele serikali, tunaipigia kelele serikali na jeshi la polisi na vyombo vyake. Ni piramidi, na serikali ni watu wachache sana kule juu. Ninapendekeza sasa tuende katika web, utando wa buibui.
Ya kwamba tuende kutoa elimu kwa kila raia ajione kwamba hayuko salama, na kila raia apige kelele. Katika nchi ambazo wamefanikiwa katika kufanikisha mambo haya ni kwamba serikali zinawaogopa watu. Kwa watu wakipiga kelele serikali, watu wanajiuzuru. Sasa sisi hapa tunapiga kelele hata matukio ambayo haitakiwa mtu ajiuzuru, yani anakuwa yani hakuna kitu kinachoendelea, kwa sababu maana yake serikali haina hofu na watu, haina hofu na raia. Lakini tukipiga kelele, hata kama wametuhumiwa tu, mtu anadondoka na achia nafasi, ndio itakuwa hatua nzuri. Sasa hivi raia wenyewe wamekuwa ndio watekaji. Nitahitimisha kwa mifano miwili mizito sana. Godbless Lema amepanda ndege ya ATC Tanzania, ATCL. Amechukuliwa pale, wanamuona raia abiria, wanamuona maya hostess wa hudumu, lakini siku nzima masaa 24 haijulikani yuko wapi. Na wale hakuna hata aliyetoa taarifa kunong'ona kwamba Lema yuko sehemu gani. Kwa tafsiri ya utekaji alikuwa ametekwa kwa kitambo. Sasa kama wale raia wangekuwa wanapiga kelele, tusingekuwa tunafikia hatua kama hiyo. Na wale angalau hakuna tashrifu ile basi kwa kina ile Ali Kibao, watu wamemteka mle ndani, angalau alikuwa raia akatoa taarifa, tukajua, ikaanza kupigwa kelele. Lakini sasa raia wa Tanzania wanaogopa kweli kweli. Jana amenitumia taarifa mtu mmoja, mfanyakazi wa serikali, ananitumia taarifa ya jambo tu la kawaida. Sasa mimi nikamweza kwamba nimelifanyia kazi. Anasema futa, isije kaonekana mimi nakupa taarifa. Ikabidi nianze kumkemea. Nikamwambia ninyi ndio mnaotuletea shida. Hii taarifa kwenye public domain, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo watu wafanyakazi serikalini, watu wa kawaida wanaogopa sana. Sasa kama hao watu wanaogopa, maana yake hata kelele hawapigi. Lakini kelele zingekuwa zinapigwa na raia, watu wangekuwa wanaachia mamlaka, wanaachia ngazi. Na hata rais mbona alimtengua yule jamaa wa Mapolini yule aliyekuwa DC wa Longido yule. Baada ya kusema watu wakapiga sana kelele, rais akamuondoa. Kwa tukipiga kelele hata kama Muliro amesingiziwa, lakini tukipiga kelele kubwa sana rais atamuondoa, alafu baadaye ikijulikana kwamba alisingiziwa atakuja kurudia katika hali yake. Mwisho niende kwa watawala wanasiasa ambao idara zao, wizara zao zimenyoshewa mikono. Rais Ali Hassan Mwinyi marehemu, Mungu amrehemu, wizara yake ilituhumiwa akajiuzuru. Yalikuwa ni mauaji yale. Alivyojiuzuru, baada ya miaka kadhaa Rais Mwinyi akachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watu wakiuawa, watu wakipotea, wewe umetuhumiwa kama kiongozi, achia ngazi. Na ukiachia ngazi haina maana kwamba umeua. Lakini pia rais, kama kuna watu wamesemwa sana, akiendelea kukaa nao itamchafua yeye. Kwa wako watu ambao hataki kuwa nao, na hapo itamjengea heshima. Mimi mchango wangu ulikuwa ni huu. Narudia kusisitiza kwamba kwa heshima kabisa, rais kwa sababu anasikiliza, baada ya haya mambo aite baraza la watu wazima, viongozi wa dini na baadhi ya wazee wastaafu, tujue tuongee, afu tunatokaje mahali hapa. Asanteni.
Asante sana.